Tuko na baadhi ya wahitimu ambao wako hapa kwa ajili ya kuchukua majoho na nazungumza na baadhi yao. Habari yako?
Ndio. Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Mtewele.
Jacqueline, unajisikiaje siku ya leo?
Najisikia furaha, namshukuru Mungu. Yeah.
Na leo umekuja kufanyaje hapa?
Nimekuja kuchukua joho kwa sababu kutakuwa kuna mahafali tarehe 19 mwezi wa 9. Yeah.
Unajisikiaje kufanya mahafali nyumbani?
Najisikia furaha, najisikia amani. Yeah, nashukuru wazazi na Global Education Link. Yeah, Mungu abariki sana.
Wewe umesomea wapi na umesomea nini?
Nilisomea India, chuo kinaitwa Lovely Professional University. Nilichukua Bachelor of Business Administration. Yeah.
Sawa. Na umemaliza?
Ndio, nimemaliza, namshukuru Mungu.
Na Jumamosi unavaa joho.
Ndio, amina.
Unawaambiaje wazazi?
Kikweli napenda kuambia wazazi, kwanza namshukuru Mungu kwa ajili ya hao, na pia najua ilikuwa rahisi, unajua kusoma nchi za nje nini. Yeah. Nashukuru Mungu pia, nawapenda sana.
Asante, asante sana na kushukuru joho lako hilo. Naam, hivyo ndivyo. Niko na mwingine hapa ambaye tayari amekushapendeza na joho lake. Habari yako?
Nzuri.
Umependeza sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Beatrice.
Beatrice, umesomea wapi?
LPU India.
Umesomea nini?
Pharmacy.
Pharmacy. Unajisikiaje kwanza ku graduate nyumbani?
Najisikia vizuri sana, pia nashukuru Global kunisaidia kurudi nyumbani. Ndio.
Umejiandaje?
Nimejiandaa vizuri na graduation.
Kwa hiyo hii ndio nguo ambazo utavaa siku ya Jumamosi.
Ndio, ndo nimekuja kupima majoho.
Wow. Hongera sana.
Asante.
Naam, ni mfamasia akiwa anajaribu majoho, lakini kuna dada hapa. Habari yako?
Nzuri.
Naam, unaitwa nani?
Violet.
Violet. Violet, umesoma wapi na umesomea nini?
Nimesoma LPU.
LPU. Umesomea kitu gani?
Pharmacy.
Pharmacy pia. Unajisikiaje kuja ku graduate nyumbani?
Jisikia vizuri.
Ulikuwa umetegemea labda kitu kama hiki?
I just hoped, lakini nimefurahi.
Ndugu zako, marafiki wanazungumziaje kuhusu wewe ku graduate?
Wanafurahi maana safari ilikuwa sio rahisi na hivyo ugonjwa ulivyotokea corona, kwa hatukuhope. So ilivyotokea hivi tumeshukuru.
Unawaambiaje Global Education Link?
Nashukuru kwa kuleta hii organization kutuwezesha kuweza kwenda nje kwenda kusoma. Ndio.
Asante sana, nikutakie wakati mwema.
Asante.
Asante sana. Siku ya Jumamosi, kumbuka itakuwa ni siku ambayo ndiyo mahafali haya ya pili ya kimataifa yanafanyika katika ardhi ya Tanzania, jijini Dar es Salaam, katika ukumbi wa Mlimani City. Hii ni JLTV. Asante sana.